Kamilika.
Ni wakati wa mwanamke kujigundua yeye ana nguvu na mamlaka hivyo hivyo kama mwanaume, lakini sio kongamano ambalo lina mafundisho ya kumuonesha mwanamke amgandamize mwanaume au atoke kwa majukumu yake ambaye ni ya kuwa mama nyumbani. No, ni kumjenga mwanamke kiroho, kimwili na hata ikiwezekana economically, na vile vile hata sasa tumekuwa tukiona watu wengi wanapata mental breakdown. Kwa tunamsaidia mwanamke aweze kusimama na ile mental faculty yake ikiwa imesimama zaidi. Na kikubwa ni kumwambia mwanamke unaweza.
Amen.
Mwanamke usilegee ukiwa unamtarajia mwanaume aje ndio uweze kuinuka kwa kimaisha. Hauhitaji kuinuliwa kimaisha na mwanamke na mwanaume. Mwanaume yupo kwa ajili ya kucompliment na kufulfill lile wazo la Mungu alilopendeza mwanamke na mume wakiwekwa kwa pamoja wawe wanafamilia na wajenge familia. Lakini kwenye masuala ya politics, masuala ya professionals, tuseme udaktari, tuseme uinjinia, tuseme upilot, tuseme hata mimi kama hivi ni kiongozi wa kanisa, mimi ni mwanamke. Lakini tunajua kuna makanisa mengine na tunajua na watu wengine ambao hawakubali mwanamke anaweza akawa kiongozi kwa kanisa au akawa kiongozi kama nabii. Wanasema haiwezekani, lakini nawaambia warudi wakasome Biblia vizuri.
Yeah.
Kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu akamuumba mwanamume na akamuumba mwanamke kwa jinsia yake. Kwa hiyo mwanamke alipewa nguvu, ni vile tu majukumu yanatutofautisha. Kwa maana yake mimi ni mwanamke, lakini mimi ni mama, nina uwezo wa kubeba watoto na kuwalea. Na kwa hivyo mume wangu ananitarajia nikirudi nyumbani yeye ndio awe kichwa na mimi niwe chini yake. Lakini kwenye ofisini kwangu lazima niwe boss kikweli, au sio eh?
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo sasa kongamano la Daughters of Zion ni la kuwaonesha na kuwajenga wanawake wainuke. Unajua wanawake kwa siku nyingi tu wamekuwa kidogo tu akiumizwa na wenzake mtaani au akiongelewa maneno ambayo hayafai, anakwama, anakaa ndio kama amerudi chini.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini tupo tumwambie mwanamke unaweza.
Oh yes.
Na tunamshukuru Mungu manake Tanzania inaongoza. Tuna mama ambaye ni rais, Mama Samia, na anatupa mfano mzuri wa kutuoneshea na sisi wanawake tuna uwezo wa kusimama.
Yes.
Na vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza rais mchaguliwa wa Mexico ambaye ni mwanamke amechaguliwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni msimu wa wanawake, tuache kukaa tunasubiri wanaume watuinue.
Yeah.
Wanaume wanatusubiri tuwainue. That's why Mungu alimwangalia Adam akiwa Edeni, akaona Adam haezi mwenyewe, ndio akamuumba mwanamke.
Eh.
Lakini sasa wakati tupo unakuta mabinti huku mtaani, maslay queens wanasubiri wanaume eti ndio wape fedha ndio waweze kusimama. Ingia uwanjani kama Ruth, akafanye kazi na mume atakufuata.
Yeah.
Karibuni sana, itakuwepo pale ukumbi wa The Superdome, ukumbi ambao ni unajulikana saa hii, unavuma, ni mkubwa na upo katikati ya mji. Yaani kwa hiyo wanawake mje na kiingilio ni bure, na tutaanza saa 5, tutamaliza jioni na disco ya Yesu. Tutamchezea Yesu vizuri sana tu pale. Kwa hiyo tunawakaribisha. Nitakuwa mnenaji na vile vile kuna wanenaji wengine kama tunaye Nabii Marlin kutoka Marekani, tunaye mama yetu ambaye mnamjua sana, Mama Mariedo, ambaye ni mfanyabiashara wa miaka mingi sana hapa Tanzania. Amekuwa kwa ndoa zaidi ya miaka 30 na atakuwa na kuzungumzia utakaje kwenye ndoa. Atakuzungumzia utaendaje kwa biashara pasipo kukwama. Kwa hiyo atakuwepo, tutakuwepo na mabinti wengine wazuri. Hata Sister Cherry ameniahidi jana atakuwepo, atakuwa na kuonesha wewe unayeumwa unashindwa kuendelea, utaendeleaje na maisha. Tutakuwa na shuhuda mbalimbali na
Bwana Yesu asifiwe. Kama mama alivyonitambulisha, mimi naitwa Angela Magoti Wajaoko. Mimi nitakuwa pamoja na timu nzuri ya mama pale The Superdome. Jamani, mwanamke mwenzangu, usipange kukosa. Cha muhimu pendeza.
Yes. Yeah.
Yaani hakikisha umependeza. Tunakuja kumsifu Bwana tukiwa tumependeza wanawake katika uwepo wa Bwana.
Yeah.
Look good, look sharp. See you there.